Manabii wote wa Mungu bahari. Nabii Eliya aliwaita manabii wote wa Mungu bahari. Lengo la Eliya ilikuwa ni kumthibitisha Mungu wa kweli ni yupi kati ya Mungu wa bahari.
Wa kwenda kusikia neno la Mungu. Patilie ndugu mkono, mwambie jisikie kunipenda kupitia Roho Mtakatifu. Okay. Nadhani juma yote nzima Mungu alifanya wengine tukue nao hapa na wengine hatukukuwa nao. Nyote na wasalimu katika jina la Yesu. Nadhani tumekwisha sifu, tumekwisha abudu, kunabakia sasa kusikiliza mafundisho. Si vile? Okay. Na mtumishi Wilonja Mvunja amekwisha kuomba Mungu kupitia mafundisho ya leo ili ipate nafasi ndani ya nafsi yako. Maana tutajifunza imekuwa kuubao. Akose kwa wewe mgeni unaweza shindwa kuelewa mwalimu sikujua jina yake. Nawaza kiongozi alikuwa akiimba nyimbo kila wakati hapa, Apôtre Jacques Mihigo, Apôtre Jacques Mihigo. Na ni mimi ndiye mwalimu ambaye niko kwa siku ya leo. Amen. Kama uko mgeni ujue atakufundisha kwa siku ya leo, anaitwa Apôtre Jacques Mihigo. Basi bila kukawia, mada yetu inakuwa kubao. Musiwe watoto katika akili zenu. Leson, wakati nilipokuwa mtoto nilifahamu kama mtoto, nilifikiri kama mtoto. Teme, akili inayotoka kwa Mungu. Pale nadhani kwa mtu ambaye akili yake ina upana alishaelewa nini tutagusia. Amen. Sawa, soma kitabu cha Wakorinto, komboa muda wa kwanza sura yake ifuatayo 14:20.
Wakorinto wa kwanza 14:20.
Ndio
Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Ndugu zangu, musiwe watoto katika akili zenu,
ndugu zangu, musiwe watoto katika akili zenu,
lakini katika uovu muwe watoto,
lakini ikiwa ni dhambi mko watoto.
lakini katika akili muwe watu wazima.
Amen. Tunaikata. Tunakubariki kwa nguvu ya Roho Mtakatifu uliyoweka katika mitume yako kwa kunena maneno haya. Roho wako wajalie wote watakaosikiliza mafundisho haya iwazalie matunda na iwe na matokeo. Nguvu na uwezo na mamlaka ni katika Roho Mtakatifu ambaye ana uwezo wa kunifunulia siri zilizo katika mioyo ya watu wako ili wapate tena faida katika maisha yao ya imani hadi pale utakapokunyanyua kanisa Kristo, naomba. Amen. Elewa introduction yetu tunapotaja wasome kitabu cha Wakorinto. Elewa kwamba Korinto ulikuwa ni mji uliojengwa katika pwani ya bahari kuu, yaani Mer Mediterranee. Na huu mji kama tunasoma maandiko mzuri, Korinto ulikuwa ni mji ulijengwa pwani mwa bahari, yaani bahari kuu. Nadhani kwa watu walisoma hata msingi wa chini katika 4e primaire walikuwa wanafundisha kwa ajili ya mabahari mbalimbali, Mer Mediterranee, unasikia zile bahari walikuwa wanazitaja zaidi walimu kwa masomo. Mji huu ulisitawi na ulikuwa ukoloni wa Waroma uliokuwa ukiwavutia wafanyakazi mbalimbali katika hali za kutumika kazi za mikono. Mchanganyiko huu wa wafanyakazi mbalimbali ilifanya mji huu kuharibika na kumomonyoka. Paulo alipofanya safari yake ya pili ya kitume, alifungua kanisa hili la Korinto. Na kwa kufungua kanisa hili la Korinto, Alifanya pale mwaka mmoja na nusu akilihudumia hili kanisa la Korinto. Kwa yeye kuondoka, aliandikiwa barua na Chloe ya kwamba kanisa limegawanyika. Lakini acha tusikie lengo la mtume kuandika. Paulo alionyesha umuhimu wa mwenendo wa Mkristo kufanana na Kristo. Mwandishi ni mtume Paulo. Objective yake kubwa ilikuwa ni kusahihisha makosa zaidi yaliyokuwa katika kanisa la Korinto na pia kuwaelimisha waamini jinsi ya kumtumikia Mungu katika jamii iliyokosa utaratibu. Mambo muhimu ilikuwa ni suluhisho ya matatizo mbalimbali katika kanisa: ugomvi kwa Wakristo, uzinzi, kushitakiana, mabishano juu ya ndoa, chakula kilichotolewa sadaka kwa sanamu. Watu waliokuwa katika Korinto, sehemu nyingine ilipinga utume wa Paulo ya kwamba yeye si mtume, lakini mtume alithibitisha ya kwamba yeye ni mtume wa Kristo na aliitwa na Kristo. Mahali kitabu kiliandikwa ni katika mji wa Efeso katika mwaka wa 55. Elewa, lengo la mtume lilikuwa kusahihisha makosa mbalimbali ambayo ilionekana katika kanisa la Korinto. Jambo la msingi zaidi ni usahihisho wa matatizo ambayo iliwakumba wa Korinto. Matatizo gani? Uzinzi ulitajwa kanisani. Unaposoma katika Wakorinto wa kwanza sura 5 na haya yake ya 5, twende haraka haraka mtumishi.
Wakorinto wa kwanza 5.
Ndiyo.
Nimesema sana ya kwamba kuna uzini katikati yenu, na uzini wa namna isiyokuwa hata katikati ya mataifa, ya kwamba mtu awe na mke wa baba yake.
Na meza mate. Hii ni matatizo iliwakumba wa Korinto. Chakula kilichotolewa ibada kwa sanamu, 8:1 wa Korinto wa kwanza.
Wakorinto wa kwanza 8:1.
Twende.
Na juu ya vitu vilivyotolewa kama sadaka kwa sanamu,
Na juu ya vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu.
tunajua ya kuwa sisi sote tuna elimu.
Paulo anaweka sawa, tunajua sote tuna elimu.
Elimu inaleta majivuno, lakini mapendo yanajenga.
Meza mate. Ni jambo hili ambalo taelewa. Jambo lingine ilikuwa ni nini? Watu walipokea imani, baada ya kuipokea imani wakaonekana ni wachanga tu katika Kristo, wala hawakupokea Roho Mtakatifu. Wakorinto wa kwanza 3:1.
Wakorinto wa kwanza 3:1.
Ni matatizo alipenda kusahihisha katika kanisa.
Na mimi ndugu, sikuweza kusema nanyi kama na watu wa roho,
Na mimi ndugu, sikuweza kuongea na nyinyi kama watu wa kiroho.
lakini kama na watoto, kama na watu wa mwili,
Paulo anawaita ni watu wa mwili kama
kama na watoto wadogo katika Kristo.
na watoto wadogo katika Kristo.
Nimewakunyesha nyinyi maziwa wala si chakula, kwa sababu mlikuwa mjakiweza, hata sasa mkiwezi, kwa sababu hata sasa nyinyi ni watu wa mwili.
Twende na hata sasa, kwa sababu hii ndiyo matatizo Paulo alipenda kusahihisha. Habari ya meza ya Bwana 11:26 wa Korinto wa kwanza.
11:26.
Twende haraka.
Kwa sababu kama nilivyopokea kwa Bwana, nilivyotolea nyinyi vile vile, ya kwamba Bwana Yesu usiku ule alipotolewa, alitoa mkate, akaubariki na kuuvunja, na alisema, twaeni kuleni, huu ni mwili wangu uliovunjika kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi.
Ndiyo. Weka sawa. Ndiyo. Ndiyo. Twende. Ndiyo. Leta mambo.
Vivyo hivyo alitoa kikombe nyuma ya kula akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mara mnapokunywa kwa kunikumbuka mimi.
Ndiyo. Ndiyo. Alisahihisha makosa haya yote. Ni makosa mengi, hatuwezi kuyahesabu. Lakini jambo la msingi katika kujifundisha hili somo inatokana na ile mada pale, musiwe watoto katika akili zenu, lakini katika uovu muwe watoto. Amen.
Amen.
Sasa kwa nini Paulo aliongea maneno haya kwa watu wa Korinto? Aliona ya kwamba akili ambayo ingiliwapasa hawakutembea ndani yake, na ni akili ambayo aliacha Kristo Yesu. 7, twende haraka Mathayo 24.
Mathayo sura 7 24.
Ndio.
Misingi miwili.
Weka sawa.
Na kila mtu mwenye anayesikia maneno yangu haya
Na kila mtu anayesikia maneno yangu haya atafananishwa.
na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili.
Meza mate. Yaani hawakuwa na akili ya kutumia neno la Mungu. Ndiyo maana alipenda kuwaweka katika msingi, kuwaonyesha kwamba katika uovu muwe watoto. Haleluya.
Amen.
Lakini katika imani musiwe tena watoto. Bwana Yesu aliweka msingi, na msingi ambao Bwana Yesu aliweka ni neno lake. Kama vile msomaji JMS anasoma. Rudia tena.
Na kila mtu anayesikia maneno yangu haya na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili.
Atafananishwa. Kumbe mtu anaposikia neno, baada ya kulisikia analifanya, anakuwa na nini?
Na akili.
Na akili. Ili tupate kujua nani aliye na akili. Nani aliye na akili? Kwa sababu Yakobo naye aliuliza katika kanisa la Yerusalemu, nani aliye na akili? 3:13. Yakobo.
3:13 Yakobo.
Twende haraka.
Ni nani aliye na akili na ufahamu katikati yenu?
Nani atakuwa na akili na ufahamu katikati yenu?
Aonyeshe kazi zake na mwenendo wake mzuri.
Usituambie tu niko na akili, niko na akili. Hapana, utuonyeshe kazi.
Amen.
Niambie ndugu, utuonyeshe kazi.
Utuonyeshe kazi.
Niambilie tena, utuonyeshe kazi na mwenendo wako mzuri.
Tuonyeshe kazi na mwenendo wako mzuri.
Katika upole wa akili.
Katika upole wa akili.
Katika upole wa nini?
Wa akili.
Wa akili.
Lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi katika mioyo yenu.
Lakini wakati unatumia nini?
Wivu na uchungu.
Unapotumia wivu hauna akili. Unapotumia ugomvi, kuna watu wana wivu. Na wivu zao unapozichunguza hazina sababu. Lakini wana wivu. Lakini mkiwa na wivu na ugomvi katika
mioyo yenu, msijisifu, wala msiseme uongo juu ya kweli,
msijisifu, wala mseme uongo juu ya kweli.
La akili haitoki juu.
Na njoo mada yetu ya leo, akili hii inayotoka kwa Mungu. Sasa akili ile ya wivu, akili ile ya fitina, akili ile ya ujanja haitoki juu. Lakini Ile akili ni ya nini?
ni ya dunia. Ni ya dunia.
Siku utaonaka mtu iko tu na wivu, ugomvi usio na sababu ndani yake, mtu wa kusengenyana bila sababu, mtu wa kufuatilia mwingine bila makosa.
Barikiwe mwalimu.
Hiyo ni mbegu ya shetani.
Amen.
Akili hii haitoki juu, ni ya dunia na ya shetani.
na ya tamaa Na ya shetani. Maana pahali palipo wivu na ugomvi,
ukiona tu mtu anaanza tumia akili ya wivu, akili ya ugomvi,
kule ni machafuko na kila tendo baya.
Hata nakwambia mimi naingia kule kuemene, huyo kama ule ni mtu wa machafuko na wa kila tendo baya.
Lakini akili inayotoka juu kwanza ni safi, tena ya salama, na upole, tayari kusikiliza maneno ya watu,
kwanza ni safi, ndio ndio akili ya Mungu ya salama ni ya upole, na ile akili iko tayari kusikiliza kila mtu,
imejaa rehema na matunda mema.
Inataka kwanza huruma, pia ile akili. Haleluya, Ile akili inajaa matunda mema,
amina. pasipo fitina, pasipo udanganyifu, na tunda la haki linapandwa katika salama kwa wale
haina fitina, haina udanganyifu, wanaofanya salama. Haleluya, Nani aliye na akili?
amina.
Njoo huyo. Huyo ndio iko na akili. Na kama unasema uko na akili, uonyeshe kazi zako njema katika upole wa akili. Unajua watu wengi, usione namna jinsi wanaishi, lakini watu wengi shetani amekwisha kuwapotosha akili. Paulo anapoingia Galatia, anakutana wa Galatia wanapotoshwa na akili. 3:1.
Galatia 3:1.
Tusikilize namna jinsi walipotoshwa. Anasema walirogwa.
Galatia pasipo akili, ni nani aliwaloga nyinyi msisadiki kweli?
Nani? Sema kwanza amina. Patia ndugu mkono, mwambie usiwe Mgalatia pasipo akili.
Sio Mgalatia pasipo akili.
Paulo anauliza nani anawaloga ninyi?
Msisadiki kweli.
Nani anawaloga msisadiki? Kumbi kukosa kusadiki kweli ni kurogwa. Mpatilie ndugu mkono, mwambie kupata kutokusadiki kweli ni kurogwa.
Pata kutokusadiki kweli ni kurogwa.
Nilisoma kile kitabu cha Warumi, kile cha Ruje, ile kitabu ya To. Inasema wanaroga watu mafikiri ili wasifikie hatua ya kufunguliwa akili, nuru ya Injili. Soma haraka haraka pale. Iko kitabu cha Ufunuo.
Ufunuo sura 13.
Waroma wao wanasema wanaroga watu.
13:11 Ufunuo.
Soma.
Kwa ufafanuzi.
Kamata Biblia msome.
Mnyama wa pili.
Acha waone kwanza. Waione. Aha.
Mnyama wa pili ni wahimizaji wa serikali ya Roma katika majimbo ya utawala wake, hasa katika jimbo la Asia.
katika majimbo hasa katika jimbo la Asia. Hawa wanawadanganya.
Hawa wanawadanganya wakaji na kutia sumu vichwani mwao,
Yaani wale wenyewe unasikia wanaingia kule Ukatolika wamerogwa. Ndio kitabu chao kile. Twende.
ili wawaze kama serikali ya Roma ni mfadhili wao maalumu, kwa kuwamezesha udanganyifu huo,
Kwa kuwamezesha, kwa sababu waendelee kubakia mwa ile udanganyifu huo.
wanahimiza ibada mbalimbali mbele ya sanamu ya serikali ya Roma.
Yaani wanafanya evocation juu ya ile sanamu ya serikali ya Roma.
Maajabu ya uchawi, maaguzi, michezo, nyimbo, milio, mashangilio, na wenye mashaka au kukataa wanawalazimisha kwa ujeuri.
Leta maneno, leta maneno, leta maneno, milio na wenye mashaka au kukataa Wanaposomwa na viongozi
Wanaposomwa na viongozi na mambo utetezi wa dini za uongo, waamini wanapaswa kuchagua kati ya uzima na mazulumu.
waamini, mambo ya uchumi yanaongezea,
Mambo ya uchumi yanaongezea serikali ya Roma uwezo mpya kuangamiza raia, akiwazuiza moja katika kazi zao.
akiwazuia. Simama pale. Yaani nilipenda tu kukuambia kwamba kuna kurogwa kwa akili. Mtu anarogwa akili, unamwona anatembea, unasema mtu ule, lakini akili yake inakufa. Hawaze kwa upana, lakini ana mipaka ya kuwaza. Na kwa ile hata ukimhubiri nuru ya Injili haiwezi pata nafasi, kwa sababu amemezeshwa udanganyifu. Soma Tobiti pale katika ile tu andiko, Tobiti
Tobiti 13 fungu lake la 17 kwa ufafanuzi.
13, Usome kile kitabu cha Waroma.
Uaguzi huu umetimia katika kanisa Katoliki,
Uaguzi huu umetimia, yani uaguzi huu, uchawi huu unatimia katika kanisa Katolika.
imeenea kote duniani katika mataifa mbalimbali, tena litadumu duniani mpaka mwisho.
Twende tena, hii upotevu itadumu duniani mpaka mtu. Ndugu yako akisikia injili anatoka kule, sema jina la Bwana libarikiwe. Patia ndugu mkono, mwambie kule hakuna mchezo. Wandugu, nyinyi mnaongea uchawi. Leo uchawi haufanye kazi tena nje ya kanisa, lakini uchawi unaingia makanisani. Soma Korani.
Weka sawa.
Ili mtu asifikie nuru ya injili. Ulileta hayo? Hakuleta hayo. Ungilipata kusoma, ungilisikia namna jinsi watu wanafungwa na uchawi wa dini. Baada ya kufungwa na uchawi wa dini, wale watu wanakuwa sawa vile wako katika mapango, na hawawezi kutoka katika mapango yale ya shetani mpaka wafikie mauti na kwenda kuzimu. Sasa jambo la msingi, Paulo anaambia Wagalatia, enyi Wagalatia pasipo akili, nani anawaloga ninyi msisadiki kweli?
Nyinyi mliokuwa na Yesu Kristo aliyewekwa mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa,
Nyinyi mlikuwa na Yesu Kristo aliyewekwa mbele ya macho yenu, na mliona namna anasulubiwa.
Ninataka kujua neno hili moja kwenu.
Ndiyo.
Mlipokea Roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kwa imani?
au Enyi wajinga,
Enyi wajinga namna hii.
Meza mate. Yaani Paulo yeye anaonyesha Wagalatia pasipo akili, nani anawaloga?
Wanarogwa nini? Wanarogwa akili. Mtu anaweza kurogwa akili akafikia kwa hatua unamuona kabisa. Kuna watu wengine tunakaa nao, unaona hata sisi wachungaji, unaona mtu anakuja, mchungaji, nitakusemesha kidogo, nakala namwambia leta sasa suggestion yako, unasikia anaanza zungumza, anaenda huko, lakini sababu sisi tunakuwa na akili timamu ya Roho Mtakatifu, naona huyu haiko sawa, huyu japokuwa naongea naye kirefu, lakini akili zimecheza. Na zaidi watu ambao waangaliki mwaka mmoja anaingia kanisani, akili zake zinakuwa haziko kwanza mzuri. Akishafanya mwaka moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, unaanza ona sasa akili inaanza mrudia.
Amen.
Shetani anapotoshaka akili kwa kutumikisha watu, hawezi kuwatumikisha na wangali na akili ya kimungu.
Kabisa.
Mpaka kwanza ile akili aitoe ya kimungu. Baada ya kutoa ile akili ya kimungu, anawatia akili yake ya ujinga ili wafanye dhambi, wasifikie kupata nuru ya Injili.
Barikiwe mwalimu.
Sasa nitagusia habari ambazo unaziona kubao wetu, msio watoto katika akili zenu. Kweli hapo mbele Paulo hata yeye mwenyewe anasema nilifikiri kama mtoto. Katika kusoma 13:11, komboa muda pale.
Wakorinto wa kwanza 13:11.
Ndio.
Wakati nilipokuwa mtoto nilisema kama mtoto.
Ndio. Kumbi alisema kama nani?
Mtoto.
Niulizie ndugu, ngali unaongea kama mtoto?
Je, ungali unaongea kama mtoto?
Kuna watu ambao unaona hivi zinakuwa mkichwa, lakini akiongea unaona anaongea kama mtoto. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama uko na hivi utanisamehe, situkane hivi zako. Ni kwa mfano tu. Ninasema kuna watu ambao unawaona wana hivi mkichwa, lakini wakati wanazungumza, wanazungumza kama watoto. Unaona hata mwili ya mtu anavimba, ananenepa. Unamwangalia unasema ana akili timamu. Kumbi ni mtoto tu.
Yeah.
Twende mtumishi.
Nilifahamu kama mtoto.
Paulo anasema hapo mbele nilikuwa nikifahamu kama mtoto
Nilifikiri kama mtoto.
na nilifikiri kama,
Mtoto.
lakini
Lakini wakati nilipokuwa mtu mzima.
wakati ninakuwa sasa mtu mzima. Uniulizie ndugu, je, umekuwa mtu mzima?
Je, umekuwa mtu mzima?
Twende.
Niliacha mambo ya kitoto.
Niliacha mambo ya kitoto.
Kwa maana kwa wakati wa sasa tuna.
Simama pale. Unajua kuna maneno mengine hahitaji matematiki na hahitaji maombi na hahitaji kuuliza, lakini nahitaji kutumia akili. Mfano, umepigwa na njaa, una pesa mfukoni, unaona sasa njaa inanipiga, njaa inanipiga. Utaenda kwa Pastor Ilonda, Pastor Ilonda, nina pesa hapa, eske nikule nisikule? Pale utakuwa na akili timamu ama akili inakufa. Lakini kama akili ni timamu, utagusa tu mposhi, unaenda kwa restaurant, unanunua chakula, unakula. Pale unatumia akili timamu. Hapa nayo pako ulize. Niulizie ndugu, hapo unapo. Hapana, hivi nasikia njaa, naenda omba Mungu anisaidie nipate chakula. Ile ni akili kabisa. Kuna vitu vingine havilombe utumie maombi, havilombe utumie kushauriwa, lakini naomba utumie nini? Akili inayotoka juu ni safi ya salama, kusikiliza maneno ya. Unajua kuna wakati mwingine unaona mtu na hali yake, lakini katika ufahamu wake unaona mtu huyu hana akili. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mfano hapa niseme hivi. Hapa tunakuwa na hitaji ya kupata parcele ya kujenga hekalu la Mungu. Amen. Si ni vile?
Ndio.
Sasa tunaanza sema hivi. Mungu ututumie wazungu Na huko unafanya kabisa, ile ni akili. Tukipata financement na sie tuone namna gisi wazungu watakuja na sisi watupatie pesa, tuangalie namna jinsi na sisi tunaweza jipata tujenge hekalu la Mungu kabisa. Ile maneno uko unazungumza unatumia akili kabisa. Na wewe uko na akili gani sasa? Nani aliye na akili na ufahamu katikati yenu aonyeshe kazi na mwenendo wake mzuri katika upole wa Patia ndugu mkono, mwambie kazi zenye uko na onyesha ndo tutajua kama uko na akili wala hauna akili.
Akili.
Una akili? Wangapi wanasema mimi nina akili? Watie mkono. Na Bwana akubariki.
Amen.
Na ule asiye na akili leo apokee akili katika jina la Yesu wa Nazareti.
Amina.
Kwa sababu Mungu amesema ni yeye anapatia binadamu nini?
Akili.
Kama hauna akili, una akili ya mashetani, Bwana kuondolea akili ya mashetani tangu leo akupatia akili ya kutoka juu. Kwa sababu akili ya kutoka juu ni safi ya salama. Na akili inayotoka juu ina upana ambao hauna na mipaka. Akili ya Mungu haina mipaka. Mungu haiko pale afikiri ili atende. Nipatilie ndugu mkono, mwambie Mungu haiko pale kwa kufikiri ili atende. Na sisi ni watoto wa Mungu. Ile akili ambayo Mungu iko nayo na ndiye alitupa sisi. Haleluya. Paulo anahamakia watu wa Korinto, wasofisto ambao walikuwa katika Korinto. Paulo anawaambia akili yenu sione sawa. Kwa nini sione sawa? Unaposoma Wakorinto wa kwanza 1:20 anasema nani aliye na akili katikati yenu? Anauliza ile ulizosoma pale kwanza mpendwa.
1:20 wa Korinto wa kwanza.
Ndio.
Mwenye akili ni wapi?
Mwenye akili iko wapi?
Mwandishi ni wapi?
Amen. Hii hapa ni kwa shimanga. Mwenye akili iko wapi? Munyie. Ba filosofi hapa iko naongea nao. Batu ya nguvu kwa elimu. Lakini iko na waongelesha sasa vile yeye ndio anajua yote. Lakini kwa nini anatumia masemi kama haya? Sababu ile akili ambayo wako nayo ni ya dunia, tena ina mipaka katika kujua. Msomi asikwambia yake aseme mie niko msomi, nilisoma najua yote. Hapana. Ile jiografia walikufundisha ndio tunajua. Historia yenyewe walikufundisha kwa masomo na mathematiki basi. Lakini mtu mwenye kuwa na roho wa Mungu ana akili kuzidia yako, sababu yake yeye haina mipaka. Mungu kuna akili ya kufanya hesabu na ya kusoma, ndio tunaita elimu. Ni tofauti na akili ya Mungu ambao Mungu aliumba nayo mtu. Bishi wa mwa hii dunia iko wapi?
Mungu hakufanya akili ya dunia hii kuwa upumbavu?
Unasikia? Donc akili hii ya dunia mwe Mungu. Ambia ndugu, mwe Mungu ni zero tu. Oh, je suis licencié en droit, zero tu. Shuka.
Mungu hakufanya akili ya dunia hii kuwa upumbavu?
Twende.
Kwa sababu katika akili ya Mungu, dunia katika akili yake yenyewe haikujua Mungu.
Mungu, dunia katika akili yake yenyewe. Yaani hata wale wa Sokrate walikuwa, wale wa Aristote. Mwe Mungu ilikuwa ni zero. Wale wa Plato, wale wanasikia walikuwa wana filosofe wa nguvu. Mwe Mungu mwenye alikia sasa onyesha watu waazia akili ya mbinguni ni Paulo. Wale wa Sokrate wote walitangulia mezero. Wale wa Sofiste wote walitangulia zero. Kulikuwa Azia fasi kwa walikuwa wanaita Areopago. Maana Kila mwanafilosofia alikuwa akiingia mule, anaonyesha akili yake, anaonyesha ufahamu wake. Sasa wakati walipomsikiliza Paulo, wakaona akili ya Paulo inatambuka ba Sokrate bebatangulia ba Plato, wakaambia kuya kwanza tusikie hii elimu yenye uko nayo. Kupimanisha sasa mambo walikuwa wanaambia watu, kumbi walikuwa hawajafikia lengo la kuelewesha watu vizuri. Mpaka Paulo akajenga masomo pale Asia walikuwa naita Tirano, akaanza kufundisha watu filosofi kutokana na neno la Mungu. Akavuruga vile vyote vya Sokrate walikuwa shapanda, vya Plato vyote.
Amen. Amen.
Ukisoma kitabu ya Korinto ndio utaelewa nini alikuwa anapenda kugusia. Twende.
Kwa sababu katika akili ya Mungu, dunia katika akili yake yenyewe haikujua Mungu.
Katika akili ya Mungu, Dunia katika akili yake yenyewe, akili ya dunia yenyewe hakuna kujua Mungu. Ilipendeza
Ilipendeza Mungu kwa upumbavu wa neno linalohubiriwa kuokoa wanaoamini.
Kwa maana
Kwa sababu Wayuda wanataka alama,
Wayuda wao walikuwa tu pale wanasema sie hatuko hapa kwa mtu mwenye atatuambia iko na akili, ni mwana filosofia, aonyeshe tu muujiza, tutamfuata. Si hatutauliza vingine vingine, muujiza tu. Ndio ilikuwa akili yao. Wayunani
Wayunani wanatafuta akili,
Wayunani nao wakikuona huko msemaji wanakuita kuya hapa tusikie kuongea kwako, elimu yako inafikia kiwango gani, tukuamini.
Lakini tunahubiri Kristo aliyesulubiwa, kwa Wayuda ni kikwazo na kwa Wayunani ni upumbavu.
Twende.
Lakini kwa wanaoitwa Wayuda na Wayunani vile vile ni Kristo nguvu ya Mungu na akili ya Mungu.
ni Kristo, Nguvu ya Mungu na akili ya Mungu ni nani? Kristo. Ndio maana Yohana katika waraka wa kwanza wa Yohana sura 5 na mstari wa 20, Yohana anasema nini? Maana mwana wa Mungu amekwisha.
Nasi tunajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja.
Ndio.
Naye ametupa sisi akili ili tumjue yeye aliye wa kweli.
Ametupa nini?
Akili.
Ulizie ndugu, ushapata akili? Kila ambaye alikubali wokovu kupitia Kristo Yesu alishakuwa na akili.
Amen.
Twende.
Ili tumjue yeye aliye wa kweli.
Ndio.
Nasi tuko ndani yake aliye wa kweli.
Yake aliye wa kweli.
Ndani ya mwana wake Yesu Kristo.
Huyu ndiye.
Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele.
Haleluya.
Amina.
Yesu ndio Mungu. Ukikuwa na ile elimu ya kujua kwamba Yesu ndio Mungu, uko na akili. Ukikataa Yesu si Mungu, nenda kwa Trinitari, hauna akili. Leo watu nashangaa na akili ya watu. Watu wanashindwa kuelewa nini kusudi la Mungu kwao. Unaposoma Biblia utasikia namna gisi iko nasema. Unaposoma Yohana, Yesu anasema nimekuja katika dunia ili kila mtu anayeniamini asikae katika giza. Na kama mtu akisikia maneno yangu naye hayashiki, simhukumu. Kwa maana sikuja kuhukumu dunia, lakini kuokoa dunia. Yeye aliyenikataa asiyepokea neno langu ana mmoja atakayemhukumu. Neno nilolisema lile litamhukumu siku ya mwisho. Lakini kwa sasa, sababu shetani anatumia akili za watu wengi, watu wengi wanashindwa kutia msimamo yao katika kweli ya neno la Mungu, lakini wanafanya ushabiki kwa ajili ya kufuata dini, na ndiyo inavuruga watu wengi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Paulo anasema hubiri neno, uwe tayari wakati unakufaa na wakati usiokufaa, habakia, kemea, onya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Wakati utakuja watu hawatavumilia mafundisho ya kweli, lakini kwa kuzifuata tamaa zao wenyewe. Nao watajipatia walimu wengi, kwa kuwa watakuwa na masikio ya na watageuza masikio yao toka kweli na kwenda kusikiliza hadithi za uongo.
kuwasha,
Lakini wewe mwana wangu Timotheo, jua ni nani alikufundisha. Soma Timotheo wa kwanza 3:15.
Timotheo wa kwanza 3:15 hata wa pili 3:15.
3:15. Anzia hata wapi? Ndio. Okay.
Lakini wewe ukae katika maneno uliyofundishwa.
Panda pale kidogo. Lakini watu wadanganyifu.
13.
Ndio.
Lakini watu wabaya na wadanganyifu
Lakini watu wabaya na wadanganyifu
wataendelea na kuzidi kuwa waovu,
wataendelea mubaya yao na watazidi katika ubaya wao na watazidi kuwa waovu.
wakidanganya na kudanganywa.
Wao watadanganya na pia nao watawadanganya.
Lakini wewe ukae katika maneno uliyofundishwa.
Patilie ndugu mkono, mwambie kaa katika imani ya kweli uliyofundishwa.
Kaa katika imani ya kweli uliyofundishwa.
Usitambe tambe. Vyeo vinapeleka watu vibaya. Cheo, mtu juu ya cheo, acha na mimi niangalie hivi nisema verset 3:2 kama sitajipata huku wanipatie cheo ya upasteri. Wewe usikuwe vile. Kweli ibakie ndani yako ambayo itakupeleka katika uzima wa milele.
Amina.
Na ukilia uongozi hapa kwetu hatuyakataa watu wasio viongozi wa makanisa, lakini tuone kama una mwito. Sio kanisa ba mloko na ba mkuu na wewe pia ujipate hapa. Ukifanya vile kesho utabomoka. Kwa sababu gani? Akili haitoke tu.
Ndio, ndio.
Tunaingia hapa Bukavu utaona akili ambazo zinatumika. Mtu anakufa anachia mtoto yake kanisa. Je, ule mtoto akaitwa wala ni urithi wa mzazi? Ile ni akili inayotoka juu? Ni ya dunia na ya tamaa na ya shetani.
Amen, amen.
Lakini tukitumia akili inayotoka juu tutatafuta nani aliitwa. Mpatilie ndugu mkono. Tukitafuta akili inayotoka juu, hakuna ndugu hizi, tutatafuta aliyeitwa. Tunaona leo huko quelque part babako alifungulaka kanisa, sio kani ya sepake kama ni ya. Lakini kesho wakipenda kurizi utaacha hii imani. Utatuambia tu hivi, viana ananiambia nini nilizi na kule mimi ndo nakuwa mchungaji. Wewe utaangalia tena kweli, utaenda juu uende jenga ile doctrine babako alikuwa anajenga na wewe ujipatie pale. Lakini haukuitwa.
Amen. Amen, amen.
Akili inayotoka juu ni safi, pia ni ya salama. Inabidi ndugu mpendwa tupanue akili. Unajua kuna watu wengi akili zao haziko timamu. Yaani akili zao hazitembee na usawa wa neno la Mungu. Lakini watu ambao tunahitaji ni watu ambao wamekuwa wazima katika akili zao kupitia imani. Kwa sababu hawa ndio watatetea imani. Hautatetea imani na hauna akili. Na Mungu hatumikake na mkosa akili. Patia ndugu mkono mwambie Mungu hatumikake na baisanse. Kuna vitu vingine hatutavifanya kwa kuomba, hatutavifanya kwa kushauriwa, hatutavifanya kwa kuiga. Fulani nafanya hivi hata na mimi nifanye hivi. Kuna watu wa vile anaiga huduma, abaigake huduma. Huduma ni karama kutoka kwa Mungu. Kuna vitu vyenyewe huwezi iga, lakini unaomba tu Mungu nipe akili na mie nifanye puisque ule.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna vitu haupashe iga maisha yako, lakini Mungu akupe akili kutoka mbinguni. Wakati unakuwa na ile akili utafanya hata puisque ya kisu ulikuwa nadhania ule mwenye ulikuwa unajua kama ana akili kukuzidia wewe. Kuna kazi zingine zinahitaji akili. Unajua vipi? Unajua Église de la Mission Évangélique hapa juzi hapa 2007 ndio tunasimamisha. Kwa akili tulisabia na wachungaji jana mubaraza, tukapata makanisa 38. 38 église. 39. Okay, 39 église. Ile ni kazi ya akili. Bwana asifiwe sana. Sasa angalia 2007, leo tunakuwa 2022, inakuwa miaka ngapi? 16, 15. Kumbe wanatumika. Antuka basi biko na akili. Bwana Asifiwe sana. Kumbe tuko na vichwa. Ambia ndugu tuko na vichwa.
Tuko na vichwa.
Aonyeshe kazi na mwenendo wake mzuri. Niulizie ndugu, tangu Mungu anakuumba ulishakafanya nini?
Tangu Mungu anakuumba ulishakafanya nini?
Na mimi nikafanya hivi, na mimi nikafanya hivi, na mimi nikafanya hivi, na niliwahi fanya hivi. Bwana asifiwe sana. Tujivunie ile akili.
Amen.
Kwa sababu Yakobo anasema aonyeshe kazi na mwenendo wake mzuri katika upole wa nini?
Wa akili.
Kazi ndio itatuonyesha kama tuko na akili. Bwana asifiwe sana. Tangu 2007 mpaka leo 2022 tunaeneza 39 église. Kumbe tuko na akili. Bwana asifiwe. Ibatilie ndugu mkono wa kumbe tuko na sina akili.
Kumbe tuko na akili.
Lakini tusijilimite pale. Sasa akili ya kutumia ni hii. Kila pahali E.M.E.N ilipo, tuhakikishe kwamba budongo ambayo imejengewa kwa ile madhabahu ni budongo yake. Unaona kama tushakuwa na parcelle 10 tangu tunaanza. Amen. Utranefu église kuna kosa 29. 29 parcelle. Inakwambia kujenga nyumba ni akili. Biblia inasema nini? Enyi wake.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Mkosa akili hao wake. Bangapi leo ni baveve wasiofisha? Juu ya nini? Hawana nini? Kwanza Mungu yeye anasema asiyejua kuchunga walio wake zaidi sana watu wa huyu anakataa imani na ni mubaya kuliko yeye asiye. Niulizie ndugu, ungana na bibi yako, ungana na bwana yako. Mkizeekeshana manake mko na akili. Mkikula watoto pamoja, baba, ukikula mtoto na mke wako uko na akili. Mama, ukikula mtoto na mume wako na uko na akili. Sionyeshe kazi.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hakuna kenye utatuambia uko na akili, utuonyeshe tu kazi. Ushafanya nini? Uko na akili. Ungana na bibi yako wa kwanza. Au yachanganyikiwaka? Mzee Wilonda sasa na bibi yake. Premier biro iko pale. Sawa. Ya wana akili basi sasa wasalilia. Aliowaka mami. Akaachana. Alioa Chance. Leo iko wapi? Bakaachana. Aliowaka Charlene. Inji. Na huyu ajitayarishe. Niulizie ndugu, hii ni akili? Maandiko inapenda si tukue na akili. Tumia akili. Tumia akili kwa kujenga. Akili iliyo safi ya salama ni akili inayojenga, sio akili inayobomoa. Niulizie ndugu yako, ungana na marafiki yako wote.
Na marafiki yako wote.
Wewe una tena moyo ushababomola wote. Kila rafiki umalizane naye mzuri. Owe owe. Bwana asifiwe sana. Ungana na rafiki yako. Ushaachana wangapi? Wewe wa mbele urafiki haina maana. Wa tatu urafiki haina maana. Wa nne urafiki haina maana. Bakuangalie mzuri. Na marafiki ndababeba, basi tunakatana. Yesu ndio rafiki. Wewe sasa unamalizana nao wote mubaya. Sasa wale wote siku atajifungia kweli. Hautasahau kitu. Yesu ndio rafiki, lakini kila rafiki mwenye muna Mnaungana naye, mnamalizana naye. Unapasha ishi na watu ya mabigarama, unapasha ishi na watu wa kusema mingi, unapasha ishi na watu ya kukula mingi, na unapasha ishi na balozi. Patia mkono mwambie na watu hiyo basheretu.
Bote mkuye tu basheretu. Amen.
Njoo akili. Soma haraka.
Luka 12:42.
Ndio.
Bwana akasema,
Mwaminifu na mwaminifu na
mwaminifu na mwenye akili, mwenye akili
ambaye
bwana wake alimweka juu ya nyumba yake yote.
Alimweka juu ya nyumba yake yote. Juu iko na nini?
Iko na akili.
Juu iko na hekima, juu iko na nini? Na ufahamu, pia iko na akili.
Akili.
Kumbe Mungu atumikie na mabumbafu. Ambia ndugu, Mungu atumikie na mabumbafu.
Mungu atumikake na mbafu.
Twende.
Awape watu posho yao kwa saa yake.
Kwa kuwaweka kazi yake ule mtumishi mwenye akili ni kupatia watu posho lake kwa saa yake. Twende.
Heri mtumwa yule wakati bwana wake anapokuja atamkuta anafanya hivi.
Atamkuta. Sema amina.
Amina.
Niulizie ndugu, Mungu atakukutana ungali naishi na wengine mzuri.
Naishi na wengine vizuri.
Savoir vivre. Heri mtumwa yule ambaye bwana wake atamkutana angaliki na ile maisha ya umoja. Twende.
Kweli ninawaambia nyinyi, atamweka juu ya mali zake zote.
Atafanya nini?
Atamweka juu ya mali zake zote.
Sababu alikuwa na nini?
Na akili.
Haleluya.
Amina.
Mungu hatakupatia taji bila kutumia akili. Mungu alishakamaliza kazi zamani. Kuko mambo mengine unaposema naenda omba Mungu, Mungu nisaidie, Mungu nipiganie. Mungu anasema, huyu mtu yuko mumbafu huyu. Mbona nisaka mfanyizia vyote? Si atumie akili afanye vyafanye. Sasa wewe shetani asakutosha akili. Ndio maana kuko vitu vingine haupashe rekurire kwa Mungu. Inabidi utumie tu akili na uvifanye.
Amen.
Vyenye tunabeba kwa Mungu ni vyenye vinatushinda. Kuko vyenye upashe ambia Mungu. Mfano, bibi anasirika mnyumba. Sasa mbona huko na furahi? Kumbe aliona jana unauza koti, akaona unauza kiatu, akaona unajuzia chemise ya ndani, akaona unajuzia masengre. Kisha unaanza sema, mwanamke anavimbaniaka vimbaniaka nini? Eske kumbe wewe una akili? Hivi unajuzia wewe peke. Unaona kia na sashe ya. Acheke. Mwezi jana ulijuzia koti na viatu. Mwezi juzi ukajuzia koti na viatu. Mwezi juzi yake na yeye ndio kuna repasser. Fanya. Wewe unasahau kama mwanamke sasa una mimi naleta koti, viatu. Atawaza, wewe hauwezi waza. Kumbe hauna akili. Nauza tia sachet yako hapa na ingine yako. So nakuya mbie njoo yangu hii na wewe njoo yako. Utaona na nyenyewe. Njoo akili yenyewe. Petro anasema muishi na wake wenu kwa nini?
Kwa akili.
Sawa. Unajiuzia, unajisafishe wewe peke. Kisha acheki. Juko bogari. Acha ile werewere yako. Twende frère.
Heri mtumwa yule bwana wake atamkuta akifanya hivi.
Heri mtumwa yule atamkuta akifanya hivi. Kuna mapashwa.
Lakini
Haleluya. Niambilie ndugu, kuna mengine ili uishi na watu inaomba uifanye.
kuishi na watu naomba ufanye.
Kuishi na watu ni kazi. Fuatilia ndugu mkono, mwambie kuishi na mtu ni kazi.
Kuishi na mtu ni kazi.
Muviumbe vyote Mungu aliviumba, hakuna elema yenyewe utaogopa maisha yako, anaogopa mwenzako mtu. Mtu iko elema yenyewe Mungu mwenyewe Anasema ninajuta kwa nini nilifanya watu duniani. Na ndio maana sisi wanaume Mungu anasema muishi na wanawake wenu kwa akili. Kila siku nasema hapa kwa vijana ambao wanaingia ndani ya harusi, mtoto haoaki.
Yeah.
Kama uko mtoto usioe, juu hauyakuwa na akili. Twende frère.
Lakini mtumwa yule akisema katika moyo wake,
Mtumwa yule mwenye akili alishatenda yeye sawa sawa na bwana wake, lakini mtumwa sasa asiye na akili anafanya nini?
Akisema katika moyo wake, bwana wangu anakawia kuja, Akaanza kupiga watumishi wake wanaume na wanawake,
Anasema moyo wake, bwana wangu anakawia kuja. Akaanza na mangumi. Kumbe Biblia inaana mabox leo inakuwa makarateka, mashidoka zikaanza ndani ya eglise,
na kula na kunywa na kulewa.
Kisha yule mtumishi anaanza kula na kunywa, anajienjoy, analewa.
Bwana wa mtumwa yule atakuja siku asipozania na saa asipojua, atamkata vipande viwili, atampa adhabu pamoja na wasioamini.
Na na Kule.
Lakini mtumwa yule aliyejua mapenzi ya bwana wake, lakini hakuyafanya tayari,
Na hakuyafanya, ulijua lakini hakuyafanya tayari,
wala kutenda mapenzi yake,
na kutumia akili kutenda mapenzi ya Mungu,
atapigwa mapigo mengi.
Twende.
Lakini yeye asiyejua, akifanya matendo yanayofaa mapigo, atapigwa mapigo machache.
Ndio. Kumbi usikuwe nasema mwenye aliiba shindano na mwenye aliiba ng'ombe wote ni jehanamu. Ndio vile Biblia inasema. Patia ndugu mkono, mwambie hata tupigaza sawa sawa.
Hatutapigwa sawa.
Kila mtu kadiri ya niveau yake.
Kwani
Mungu hata kupatia malipizi mwenye aliiba ng'ombe na mwenye aliiba nguo ya malewa, asenye wote. Shuka usikie andiko.
Kwani kila mtu aliyepewa mengi, kwake mengi yatatafutiwa, naye watu ambaye wanamwekea vitu vingi, kwake wataomba vitu vingi
Kwake kwake mengi yatatafutiwa, zaidi.
Amen.
Yaani Mungu atahukumu kila mtu kwa kadiri ya matendo yake.
Amen.
Maniveaux zitaachana. Patilie ndugu mkono, mwambie maniveaux zitaachana.
Nivo zitaachana.
Wewe ndio pate mafiksi saa ya Pastor Jacques. Mungu akisema mimi nipige, ni kunipiga sana kabisa. Juu hakuna kile nilisahau mwa hii Biblia. Na hawezi pigwa sawa sawa na mimi. Hakuna. Wewe utakupiga mabonza wako sawa sawa na makosa yako. Mimi sina droit kuelewa. Juu sheria yote njoo iko mwa hii kichwa. Na wewe nilisha kufundisha, ulishakuwa mu niveau ya yulu, hauko tena bébé spirit. Huko nilisema msemina ya vendredi nikasema hivi. Kuko makosa yenyewe kama uko responsable haupashe itenda tena. Bila kujihofia, unahofia wale wenye unabeba. Sasa vile wewe papa, hizo unaweza kuwa na $1000. Ile $1000 ulikuwa na haja ya televizio, na ile televizio inaweza ishia ile $1000. Mais una ile $1000 inasomesha batoto siwe sita, inakulisha jamaa na watoto ya badada biko pale kunyumba. Ile $1000 unaenda itia ku televizio, hauna haki. Asiamini. Kuna vitu yenyewe haupashe fanya tena kwa maisha yako juu ya nini? Mzigo yenyewe unabeba. Niulizie ndugu, unajua mzigo unabeba? Kuko yenyewe upashe tena fanya na hauko huru kuifanya tena. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mzigo yenye ko juu yako. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja?
Amen.
Akili inayotoka kwa Mungu ni akili inatusogeza kujua uzito ya kazi ambayo tunaipeleka. Malizia ile andiko.
Kwani kila mtu aliyepewa mengi, Kwake mengi yatatafutiwa, Naye watu ambayo wanamwekea vitu vingi, wataomba vitu vingi zaidi.
Mtu aliyepewa mengi, kwake mengi yatatafutiwa. Kwake Ubarikiwe mtumishi.
Amen.
Sasa ile andiko kama unaisoma utasikia nani aliye na akili na ufahamu katikati aonyeshe kazi na mwenendo wake mzuri.
Yenu
Wandugu, tuonyeshe kazi. Fuatilie ndugu mkono, mwambie tuonyeshe kazi.
Tuoneshe kazi.
Hakuna kenye tutasema katika muda huu wote ambao tuko nao hapa katika mazingira hii ambayo tunakuwa ndani ya kununua parcel, hakuna, hatuyaonyesha kazi. Japokuwa wingi ya makanisa tunafungula, lakini tutaonyesha kazi wakati sisi tutauza budongo yetu yenye tutajenga ko madhabahu ya kanisa mama. Ndio mimi nasema hapa tunatumia sasa akili yenye kuwa timamu. Lakini kama tutafanya vile, tungaliki mazingira mubaya sana, na akili yetu hayaonekana sababu kazi hatuyaifanya. Niambilie ndugu, kazi hatuyaifanya.
Kazi hatuyaifanya.
Kazi hatuyaifanya. Tunaona mtoto unaweza muuzia nyumba, unamuuzia gari, unamfanyia, lakini kama we baba yake kwanza ungaliki unahangaika, si ni shida tu? Si ule kwa yenyewe inaweza mpata, atakimbilia wapi? Si kwako tu atafanya rekodi. Fuatilie ndugu mkono, mwambie tutumie akili.
Tutumie akili.
Na akili ambayo tutaitumia kwa kujenga madhabahu ya Bwana. Sasa naona tunajenga madhabahu ya Bwana, nasema akili hii inatoka juu na ni safi, ambayo inaleta mazingira ya sura mzuri katika communauté ya EMEN. Unajua kama EMEN yote, Église de la Mission, macho yake ni hapa kwa Église Centrale Muhungu. Mnajua vile? Hata mzee alikuwa akingaliki pastor Mkomo, macho yao wote ilikuwa ni hapa. Nasema Mungu, kama garantia ya kupanga kule Uvira haikuwa natoka. Mnawazia leo sasa haiko. Njoo inaweza fanya nini ingine isipokuwa hii kanisa ndio iko nafanya kazi. Macho yote ya communauté inatuangalia sisi. Tutumie akili ya nguvu kwa hali ya kuonyesha uhodari wetu na ushujaa wetu katika hali ya kununua pahali pa kumwabudia Mungu. Ile itakuwa ni akili timamu. Na wewe amena. Kama hatujafanya vile, hatuyatumia akili. Naenda funga na maandiko ambayo itakupatia wewe msisimuo ya kukuonyesha ya kuwa hakuna faida saa akili. Mungu akikupatia akili anakupatia utajiri. Fuatilia ndugu mkono, mwambie Mungu akikupatia akili anakupatia utajiri.
Mungu akikupatia.
Tumia maandiko haya, Zaburi saa 11 10 10.
Zaburi 110 Fungu lake la 10.
Ndio. Ndio.
111.
Ubarikiwe.
Uoga wa Bwana ni mwanzo wa akili.
Nini?
Uoga wa Bwana ni mwanzo wa akili.
Niulizie ndugu, napenda akili?
Napenda.
Tembea na boga ya Mungu.
Tembea na boga ya Mungu.
Hakuna mtu mpumbavu saa mtu mwenyewe anatembea ndani ya dhambi.
Amen.
Upumbavu wote ni kuishi kinyume na mapenzi ya Na ndio andiko tulianza nao mwa Korinto wa kwanza, katika mambo ya dhambi musiwe na nini?
Mungu.
Rudia ile andiko.
Wakorinto wa kwanza 14 20.
Ndio.
Ndugu zangu, muwe watoto katika akili zenu.
Ndugu zangu,
Musiwe watoto katika akili zenu.
Musiwe watoto katika akili
zenu. Lakini katika uovu muwe watoto.
Kama utaishi mzambi, uendelee kuwa mtoto. Butoto ni kuishi zambi. Nipatilie ndugu mkono, mwambie butoto ni kuishi zambi.
Mtoto ni kuishi zambi.
Kama unapenda usitokake pale kwenye uko, butoto uendelee ndani ya maisha yako, endelea kuishi muzambi.
Lakini kama unapenda kupata akili, tunatumia lile andiko. Rudia tena.
Ndugu zangu, musiwe watoto katika akili zenu, lakini katika uovu muwe watoto,
Muovu ndio tuwe watoto, lakini
lakini katika akili muwe watu wazima.
katika akili tuwe watu wazima.
Wazima.
Patia ndugu mkono, ambie tumia akili ya mtu mzima. Sasa akili ya mtu mzima ni kuogopa dhambi tu.
Uoga wa Bwana ni mwanzo wa akili.
Kama unaogopa Mungu, naanza jua tu nikifanya hivi ndakuwa mimi peke ndio ninajiharibisha. Inconvenient ya hiki kitu ni hii. Basi ujue kama pale unakuwa na akili. Kama uyakuwa na boga juu ya dhambi, unaweza fanya dhambi na unasema sindailombea msamaha, lakini unashindwa kujua kama kutakuwa matokeo ya ile dhambi unafanya. Biblia inasema le malheur poursuit celui qui mais le bonheur récompense.
Pesh le juste.
Yaani mabaya huwafuata wenye dhambi, lakini mazuri pia inawafuata wenye haki. Ukijua kama ndafanya hii dhambi, ndailombea msamaha bila kuona mapigo yenye utapata kutoka kwa Mungu kupitia ile dhambi, yaani hauyakuwa na akili. Unaenda fanya bulevi, unakunywa unalewa, lakini haukuwaza hii bulevi itaniletea nini? Mwisho ya hii bulevi ni vidonda. Mwisho ya hii bulevi ni kutukana watu ovyo ovyo. Mwisho ya hii bulevi ni kukosea watu adabu. Mwisho ya hii bulevi ni kutosha relation yangu na Mungu. Kumbe hauna akili. Avant uyaikunywa kwanza ile pombe, usiitumie. Na sasa sitatumia, haitaniletea faida, itaharibisha akili yako. Njoo kuwa na akili. Unaweza fanya dhambi ya usharati. Roho inakwambia hii unatafanya, matokeo yake acha nikwambie ni hii, ni njoo akili. Kama unajua discerner matokeo ya ubaya yenyewe unaweza fanya itakutokea, maana yake hauyakuwa na akili. Mtu mwenye na akili ni mtu kabla hajatenda kitu anaikala hivi, nini natafanya vitaniletea faida gani? Kwa polygamy nikiwa na mabibi wawili itanisaidia nini? Kwanza waza babako alikufa na mwanamke, babako alioa deuxième bureau, deuxième bureau akamuua. Ulikomala yatima juu babako alifanya alioa deuxième bureau. Hautumia akili tena, unaenda nawe kamata deuxième bureau. Kumbe ile misingi na kufuata na wote utakufa. Kwa ukikalo wazi. Unaikalo na wazi. Kiliwa muyomba ni pombe aliangukia mshimu. Kumbe sitakunywa pombe. Wakati yenyewe uko na waza makontrere ya yenyewe unatafanya vya mubaya, maana yake uko na nini?
Akili.
Mezali 3:3, twende tumalize.
Mithali sura 3 mstari wake wa 3.
Kwa muda.
Inasema hivi: rehema na kweli zisikuache,
Rehema na kweli zisikuache.
usifunge shingoni mwako, usiandike juu ya ubao wa moyo wako.
Usifunge shingoni mwako. Nazo
Hivi utapata ukubali na ufahamu mzuri kwa macho ya Mungu na ya watu.
ndio kwa macho ya Mungu na kwa macho ya
Tumaini ya Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee ufahamu wako mwenyewe.
ndio. Usitegemee ufahamu wako mwenyewe.
Katika njia zako zote umkiri yeye,
Katika njia zako zote umkiri yeye,
naye ataongoza mapito yako.
na ataongoza mapito yako.
Usiwe mwenye hekima kwa macho yako mwenyewe.
Usiwe mwenye akili kwa macho yako mwenyewe.
Ogopa Bwana na kuacha uovu,
Ogopa tu Mungu na uachane na dhambi.
itakuwa afya kwa mwili wako na mafuta ya mifupa yako. Amen.
Kuko ingine afya, msikuwe najiuliza kwa mtu akulevya dini. Mimi unaona tu afya yake inakuwa bien. Juu ya nini? Mwangalie huu bwana unapenda usharati, huu papa empoli, hakukwenda mwili. Wote kunakuwa wapatapata. Unajua ya nini? Kanapenda zambi ya zinaa sana. Kama mtu anaishi woga ya Mungu, kuna kuwaka afya tu ya kutoka kwa Mungu. Unaona mtu iko na mwili iko tipu tipu. Mwili yenyewe ina merite. Unaona mtu unasema vraiment kana kula nini? Kumbe akuleli ya di.
Ukimtia pale na kipatro unasema nani patro katika kubaba huyu? Ndio maana afya ya mwili yake iko mzuri. Mezambi inatosha afya. Ndio. Kama mtu anaishi zambi hawezi kuwa na afya. Sante na pote yake. Angalia hata mtoto mwenyewe hayafie mwenyewe hayajua wanaume. Unaona kinatembea. Angalia sasa ile yenyewe sayua wanaume hii mioto. Nasema bongo. Na ndio unaona iko na fie. Angalia mtoto mwenyewe utaangalia ikafiero hii. Mtoto anabebea huko. Huyu mtu haishi sana. Mimi naye akikamata sana anabebea mbele kuliko kubebea nyuma. Patia ndugu mkono, mwambie dhambi ni kitu kichafu. Kinapoteza utukufu, kinapoteza heshima, kinapoteza afya. Hii unasikia wanakuambia dhambi. Sema amena. Vitakukwaza lakini ndio vya kweli. Tunamalizia basi andiko ya mwisho Mezali 14:8. Tuombe Mungu.
Mezali 14 fungu lake la 8.
Nina kwa Adamu ema jene. Ni wenyewe amtumie akili zenu kwa kuogopa Mungu. So unaona ngalije kama utembee na boga ya Mungu. Sasa bibi yako atakuwa anazala mtoto. Unajiuliza ni jene ndio anazala ni mzee. Juu ya nini? Ile nguvu yote na afya yenye Mungu alikupatia yote ulipoteza mzambi. Mbona kutanaka shende mwenyewe aliogopa Mungu. Mtoto wake ukitaka msukume hivi unaona hivi. Sasa hii toto inakaza baba yake huyu.
Amen.
Baba yake alikuwa anaogopa Mungu. Huko mshane anazala utawazia. Huko mtu wa uzazi sita papa, acha kwa uzazi sita anazala kitoto kingaliki kile. Meshene unakutana mwenye angali uzazi ya kwanza. Anazala malege ya. Juu ya nini? Zambi. Niambie garso wa 20 anaanza patana na mama ya 53 ans. Sa ule ataoa itakuwa si akili ya kuzimu. Malizia andiko tu.
Mezali 14:8.
Ndio.
Hekima ya mwenye akili
Hekima ya mwenye akili
ni kufahamu njia yake.
Amen. Mtu wa akili anekalaka kama hivi leo inanipata juu ya nini? Mungu, mbona niliwahi tembea mbele yako mzuri? Mbona sikukuwa désordonné? Juu ya nini naweza pitia hii? Njoo mtu mwenyewe iko na ufahamu. Wewe ushajiuliza vipi? Mtu anapasha jiuliza, sikia, rien ne se fait sans cause. Hakuna kitu kinafanyikaka tu bila cause fulani. Usione watu wanapondekana, uanze seme wote wanapondekana ni jangwa tu. Mungu anawapitisha mu vipimo fulani. Hapana, kwa wengine na ni pigo. Na haikale afikiri juu ya nini maisha yangu inaweza kuwa hivi. Siku utajuaka juu ya nini maisha yako inakuwa, ndio ufahamu wa kimutu. Na ndio siku maisha yako itabadilika. Ukao hauyayua makosa yako, tendelea kupondekana na kisu utakufa. Twende.
Hekima ya mwenye akili ni kufahamu njia yake.
Hekima ya mwenye akili ni kuifahamu njia. Kama hivi leo inanipata, vinanipata juu ya nini? Juu nilifanya nini? Ukishawaza unapata solution. Unasema sawa, Mungu ninajua makosa yangu, Baba ninajua dhambi zangu.
Baba nyosha nipige na toshi. Basi sasa baba, nina lomba ulimwengu. Usiniue. Niko tu mtoto wako. Ndarejea kwako na nakutumikia kwa roho na kweli. Tuko watu wanapigwa frere. Iko na maisha delestage ya kukula. Maana unaona mtu ukiingia mwake munyumba anaoneza tabiri. Kila kenye anafanya ni laana, kila kenye anagusa ni laana. Maana anapigwa ngambo zote. Twende.
Hekima ya mwenye akili ni kufahamu njia yake, lakini upumbavu wa wapumbavu ni udanganyifu.
Ni kufahamu njia yake. Upumbavu ya wapumbavu ni udanganyifu.
Amen.
Patia ndugu mkono, mwambie fahamu njia zako. Kama mtu hawezi fahamu njia zake, manake hana akili. Ya nini naujishaka lakini sionake profit mu biashara ninachuruza. Wao hawezi kujiuliza vipi? Tu ya nini nikipanga projet sifikiake objectif? Tu ya nini nafikia hii miaka na siyaolewa? Tu ya nini nafikia hii miaka na siyaoa? Mtu anapasha fikiri njia yake. Unapasha ikalo ujiulize, hivi viko vinanipata juu ya nini? Kama hauwazake manake hauna akili. Nipatie ndugu mkono, kama uwazake manake hauna akili.
Kama uwazake manake hauna akili.
Kazi ya mtu ikiharibika anapasha waza. Kazi ya mtu ikifanyikiwa unapasha waza. Kuongea tu na mtu, mko mnaongea naye, unapasha jua ni mtu gani, ni mtu mzuri ama ni mtu mbaya, ni sutwa wala haiko sutwa. Basi nilikuwa na haka atanitosha nje. Sikuwa na yu. Mimi kwa na niko tu naongea na rafiki kwa bumbavu. Unaweza tu ongea na mtu limoya na unajua ni sutwa wala haiko sutwa kama uko na akili. Mtu anapaswa kuwa na akili. Akili ndio inajenga. Hii nyumba unaona inajengwa, inajengwa na akili. Nyinyi ambao mko mnaingia humu, tunaomba na wafundisha sababu niko na akili ya Mungu. Kama singilikuwa na akili ya Mungu, sasa ningeshabasambaza zamani. Kama niko kichwa kufa. Si kwanza imwa makofi nakimbia. Naingia kwingine pa. Akili ndio hakuna. Niambilie ndugu, juu jere kila kitu inalomba kuwe na akili. Uko unapenda ushefu na ukuwe na akili. Unapenda cheo. Nobli pale watu wenye wanapenda vyeo wakuwe na akili. Unaona vipi? Hamtaitika. Nikusomee maandiko. Yesu anasema hivi. Ukisoma 33 Marko 9:33. Twende tumalizie tuombe.
Marko 9:33.
Ndio.
Wakafika Kapernaumu. Hata alipokuwa katika nyumba, aliwauliza, mlibishana nini njiani?
Ndio. Aliwauliza. Sawa?
Nao walinyamaza, kwa sababu njiani walikuwa wakibishana nani aliye mkubwa.
Wakanyamaza. Sawa.
Akaketi akawaita 12, akawaambia, mtu anayetaka kuwa wa kwanza atakuwa wa mwisho kuliko wote.
Mwikale pale. Kumbe mwenye unataka kuwa kwanza atakuwa wa nini?
Wa mwisho kuliko wote.
Kumbe yule anataka kuwa wa kwanza akwake na nini?
Na mtu
Mbele ukuwe chef. Kubali. Mbele ukuwe chef, kubali kwanza ukuwe domestique. Kule kesho akufanye wewe ukuwe chef. Kenye kinafahamu mtu chef ni udomestique. Ukubali kutumikia. Yesu anasema hivi, mwana wa watu hakukuya kutumikiwa. Lakini soma pale.
kutumikia. Mathayo 20.
Niulizie ndugu, unapenda ushefu? Kama unapenda ushefu, itika kwanza udomestique.
Mathayo 20:28.
Twende.
Kama vile mwana wa watu asivyokuja kutumikiwa, lakini kutumikia na kutoa uzima wake uwe ukombozi kwa watu wengi.
Lakini leo tunamuita nani? Mwokozi wa dunia
yote. Bwana wa mabwana.
Lakini alikuya kufanya
kutumikia.
Porque ukuwe chef wa mzuri mwenye utajua ongoza watu. Chef mwenye kuna akili anatumikia kwanza watu. Ambilie ndugu, chef mwenye kuna akili anatumikia kwanza watu.
Shefu mweko na akili anatumikiaka kwanza watu.
Kuke kesho inuliwe, kubali kwanza kushuka.
Amen.
Unajua ni banamuke ba mingi abayue ganye banaume. Kiburi. Nilete kiatu, sikilete wewe peke. Utajikaze kufika 13 uende kwetu uambie mama hivi. Sasa bwana na kila muulizo ulienda tena. Nilisahau. Bale abayuwake chunga bunyumba. Mwanamke mwanachunga bunyumba ni ule mwenyewe anakuwa anajisoumettre chini ya mume wake. Bale wa hivi hawawezaki. Huko mwanamke mwenyewe angipasha umba mwanaume. Messi yu aye Mungu akakia tumfanya. Maumbile ndio ya kianamuke, mimi akitaka ashire hapa utawazia ni mwanaume. Na ndio unaona bwana wa mingi wanakimbia hata na manyumba. Mimi uyue ile ni kukosa akili. Urike mwanaume akoneshe secret na kwenye anawekea franga lwake hazina yake yote nini. Ujife kwa pumbafu kwake. Mama, papa, chéri, unakula yote. Mama nini? Wala kwambia nani uko naita? Na wewe Samaria iko ndio uliona Mungu akumbe mwanaume. Akili ya dunia na ya tamaa na ya shetani. Malizia tuombe Mungu.
Akaketi akaita 12, akawaambia, mtu anayetaka kuwa wa kwanza atakuwa wa mwisho kuliko wote,
Akawaambia mwenye munia atatumia akili yeye ndo akuwe shefu wenu, ndamushusha, atakuwa wa mwisho. Twende,
na mtumishi wa wote.
atakuwa mtumishi wa wote.
Akatoa mtoto mdogo akamweka katikati yao, akamkumbatia.
Njo mambo ya Mungu iko contraire na ya dunia. Yaani kwa Mungu kipenda Mungu akuinue. Ba frère, na kisi unaonaka niko na ba evangeliste tuko nenda nao wanasoma, mimi nilisomeanaka kwanza. Ba pasteur bakanikuwa nanitombokea sana. Bananionya sana. Na njo vile napeleka watoto nao nawaonya na wakemea sana. Kama unapenda ukubwa, kubali kwanza kushuka, utumikie wengine, njo kesho utakuwa mkubwa. Njo akili tu ile. Kama upendi vile na hautapanda maisha. Hakuna mtu mubaya maisha sasa mtu mwenyewe anapendaka kujifanya hivi na hayakuwaki. Iko orgueilleux, hana kitu. Nani atakupandisha sasa? Si Mungu ndio anapaswa kukupandisha. Lakini kama unatimiza neno lake la kunyenyekea ili kesho naye akuinue, njoo akili ya Mungu.
Yeah.
Malizia tuombe.
Akatoa mtoto akamweka katikati yao, akamkumbatia akawaambia, mtu akipokea mtoto mmoja wa namna hii kwa jina langu, ananipokea mimi, naye ambaye ananipokea hanipokei mimi, lakini yeye ambaye alinituma.
Kamweka katikati yao. Ndio. Sawa. Amempokea yeye aliye. Amen.
Amen.
Nilipenda kuzungumza hii. Akili inayotoka kwa Mungu ni tofauti na akili tunayoitumia sisi binadamu katika mawazo yetu sisi wenyewe. Tutumie akili kufuatana na mafundisho ambayo tumekwisha kufikia. Ile mafundisho itakupatia. Paulo anamwambia Timotheo, ninafurahi sababu najua maandiko, kwa sababu njoo yenyewe itakupatia wewe akili. Ukishajua tu neno la Mungu inapasha kukupatia savoir vivre. Fasi yote kwenye utafika, hakuna kwenye hauwezi ishi na amani, hakuna kwenye hauwezi ishi na baraka, hakuna kwenye hauwezi ishi na heshima, kama kabisa uliobserve.
Lakini kama ulitupilia neno la Mungu mbali, basi kila nafasi kwenye utafika, unaweza kuwa ulirataka education de base ya bapara yako. Bahati Yesu akikukulogota. Na akikulogota unapata akili. Juu utakuwa na akili yenye kutoka juu, safi tena ya salama, inaonyesha kazi nzuri. Neno libaki kwenda kwangu.
Amen.
Baba uliye juu, Shetani alishafanya kazi nyingi kwa watoto wako kwa kupotosha akili, na wengi tunawaona kwa apparence extérieure tu, lakini intérieur shetani ametawala, akili haimo tena. Wanaanza kutumikishwa katika njia zisizo kweli na neno lako. Saidia u baba, saidia u mama, saidia u kijana, saidia u binti. Mafundisho ya asubuhi ya leo ilikuwa uwape akili inayotoka juu. Tunahitaji kuona uwezo wako. Wale wote waliopotoshwa na wachawi, kurogwa akili, mpaka sasa hawana tena akili ya mbingu. Nafukuza hizi pepo katika jina la Yesu wa Nazareti, Mungu aliye hai. Roho inayofanya wawaze mabaya, wasiwaze makusudi ya mbingu, na kemea katika jina. Mamlaka ya uwezo itembee nyuma ya neno lako, ili watu wako tena wapate akili zao zilizo timamu kutokana na uwezo ulio katika Roho Mtakatifu. Naombea ubaba, naombea umama, naombea ukijana. Uwape tena akili kuwarudia, akili ya kukupenda, akili ya kukuheshimia, akili ya kutembea na amri zako, akili ya kutembea na maagizo yako. Naombea ubaba aliingia leo, naombea umama aliingia leo, naombea kijana aliingia leo. Nguvu na mamlaka iliyo katika Kristo Yesu ionekane juu yetu sote, ni mjina la Yesu uliye Bwana na Kristo tunaomba, amen. Sikia, ukiwa uliingia, kuna mtu wakati fulani ukitaka kusoma Biblia unaona macho inaluma, machozi inatoka macho, unaacha. Ukitaka kuwaza kirefu kuhusu neno la Mungu ama kuhusu maisha, unasikia kichwa kinakuluma sana. Huko mtu mwenyewe unaweza kuwa ulikuwa na idea fulani, wakati unapenda kuitimiliza ufahamu umekupotea. Simama tuombe Mungu pamoja. Simama, usibakie pale. Ambia Yesu, ukigusa kichwa yako, sema: Bwana Yesu, unisaidie. Uliniumba na akili timamu, lakini mpaka sasa shetani ananipiga vita, akili yangu isitumike sawa sawa na mapenzi yako. Roho Mtakatifu, nipe akili, nipe ufahamu kuwaza mema kwa sababu ya maisha ya kiroho. Fungua akili yangu, fungua mawazo yangu, panua mawazo yangu, niwe na akili ya kusaidia hii kazi, niwe na akili ya kupanua kazi, niwe na akili ya kuchunga walio wangu, kuchunga nyumba yangu, kuchunga watu wako, kuchunga kazi yangu. Yesu, akili mbaya iliyoingia ndani ya kichwa hiki naipotosa katika mamlaka, katika uwezo, kwa jina la Yesu.
Katika mamlaka, katika uwezo, kwa jina la Yesu.
Shetani unayependa nisiendelee kuwa na akili, kuwa na ufahamu ya kujenga taifa langu, ya kujenga nchi yangu, toka ndani ya kichwa yangu, toka ndani ya ufahamu wangu, toka ndani ya mawazo yangu, na kuamakia katika jina la Yesu.
Shetani naipenda nisiendelee kuwa na akili, kuwa na ufahamu, kujenga taifa langu, kujenga nchi yangu, toka ndani ya kichwa yangu, toka ndani ya ufahamu wangu, toka ndani ya mawazo yangu, na kuamakia katika jina la Yesu.
Roho ya kuzimu ya kupambana na mawazo yangu na ufahamu wangu ninaikemea
Roho ya kuzimu ya kupambana na mawazo yangu na ufahamu wangu Ninaikemea katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Roho ya kupenda niharibishe foyer yangu kwa jina la Yesu.
Roho ya kupenda niharibishe kwa jina la Yesu.
Roho ya kupenda niharibishe foyer yangu kwa jina la Yesu.
Niharibishe fire kwa jina la Yesu.
Roho ya kupenda niharibishe activités zangu kwa jina la Yesu.
Roho ya kupenda niharibishe kwa jina la Yesu.
Akili yote mbaya ya kuvurugana na watu naikemea kwa jina la Yesu.
Akili yote mbaya ya kuvurugana na watu naikemea kwa jina la Yesu.
Akili ya kuvurugana na wazazi naikemea kwa jina la Yesu.
Akili ya kuvurugana naikemea kwa jina la Yesu.
Akili ya kuvurugana na wachungaji naikemea kwa jina la Yesu.
Akili ya kuvurugana na wachungaji naikemea kwa jina la Yesu.
Akili ya kuvurugana na marafiki naikemea kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Akili ya kuvurugana na marafiki naikemea kwa jina la Yesu Kristo.
Akili ya kunibeba ndani ya dhambi naikemea kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Akili ya kunibeba ndani ya dhambi naikemea kwa jina la Yesu Kristo.
Akili ya kuenda kwa wafumu naikatala katika jina la Yesu.
Akili ya kwenda kwa wafumu naikataa katika jina la Yesu.
Yesu nisaidie, nipe akili iliyo timamu, niwe imara katika kufanya yaliyo mapenzi yako kupitia akili inayotoka mbinguni kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Yesu nisaidie, nipe akili iliyo timamu, niwe imara katika kufanya yaliyo mapenzi yako kupitia akili inayotoka mbinguni kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Najua Kristo ni nguvu ya Mungu, pia ni akili ya Mungu.
Najua Kristo ni nguvu, pia ni akili ya Mungu.
Amen.
Haya.
Nabii Eliya aliwaita manabii wote wa Mungu bahari. Nabii Eliya aliwaita manabii wote